بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، قبل أن نبدأ الدرس اليوم، سأكلمكم عن بعض المواضيع مهمة تتعلق بالتعلم والتعليم. يعني نحن الأشياء التي أخذناها من مشايخنا أن الطالب العلم لا بد من المراجعة، لا بد من المراجعة، لا بد.
Wakati wa kumtaja Mwenyezi
الذي يطلب العلم لا بد من المراجعة، والذي يدرس لا بد من المراجعة. Yani la mahala, hakuna mahali pa kutoka. La haingii akilini aje mwalimu ama aje mwanafunzi katika darasa na yale atakayoyasoma leo hajawahi kuyasikia ama kuyaona. Haba, yani ni ngumu sana mwanafunzi apate faida, na mwalimu pia hivyo hivyo, ni ngumu sana awape wanafunzi faida inavyostahili, awe ni msomi atakapokuwa, bila kutwalii, bila kutwalii, saab jiddan.
maneno ambayo yanadhihirisha nini?
Mnaona hali tulionayo ni hali ya kushtua sana, hali ya kuogopesha sana. Lazima kama ni mwalimu, yani kama tayari masaili amehifadhi na nini, akipitia dakika 5 dakika 3 inatosha. Lakini na mwanafunzi ile matni unafaa kuwa ushaisoma kama mara tatu. Lao tukaulizana kama marat qara'at al-matn al-yawm, la budda idha amkan an taqra al-kitab alladhi taqaddama.
Wa ila ghairi dhalika.
الآن نحن نقرأ الياقوت، أنتم مثلا درستم متن أبي شجاع، تقرأ متن أبي شجاع، هل قرأت؟ لم تقرأ. ليس يعني لو سألتكم ما هي القاعدة الأساسية في باب الرهن
Taja Mwenyezi
أو في الرهن، القاعدة الأساسية في الرهن ما هي؟ موجودة عندكم في متن أبي شجاع، في المتن لم أخطئ، موجود عندي المتن هنا. ها؟
wala
وكل ما جاز بيعه جاز رهنه، هذه القاعدة الأساسية موجودة في المتن.
wala ahada min al-anbiya
المفترض أنك قرأت هذا تمام.
illa bil
مثلا تقول لا يوجد عندنا وقت، ليس لدينا وقت إلى آخره، ما في إشكال. اقرأ الياقوت كم مرة قرأته؟ إذا كان عندك تعليقات تقرأ التعليقات ولو مرة.
Sayyidina Ishaq
أنتم الآن تفهمون العربية، يعني إلى الفهم السطحي، yani fahamu ya juu juu, lakini mtu anakuja hisa hajatwalii.
ibn Amba
La jamaa,
salatu wassalamu alayhi
hey, una kazi kubwa, una kazi kubwa. أنا أقول لكم لأني لاحظت هذا عندكم وحتى عند الفقير.
aimmat ad-din wa ulama al-umma bil-ijlal.
يعني نحن طبعا ما زلنا ندرس، ما زلنا نحاول أن نطلب العلم وإن قصرنا فيه، لكن
Ijlali kwa nini?
لما كنا نحضر الحصص يعني يوميا يوميا، ilipokuwa ile taratibu yetu kwanza asasi ni kusoma, sio kujaribu kusomeshana. Ilipokuwa asasi ni kusoma, ilikuwa siku tu sitwali, nisipotwali kuna shida kwenye hisa. Kila kitu hufahamu vizuri, kila kitu ataka kuuliza au sasa hebu hapa rudia. Lakini kama umesoma kabla, kwanza ile matni huwa tayari iko kwenye nini, si eti umehifadhi, la, lakini iko kwenye akili nao amma. Kama matni imetaja masail 10, yale masail 10 yote wewe angalau kwa juu juu unafanya nini? Unafahamu. Wa nafsi alkalam yugal liman yudarris. Baadhi ahyanan akun mashghulin, مثلا ما أجد فرصة لأراجع. ممكن بعضكم لاحظتم، ممكن والله أعلم، ما أنا داري أنا، لكن تلاحظ أني في التدريس أتوقف شوي شوي، أتوقف قليل. لماذا؟ أحاول أن أستذكر المسائل.
Ulamaa maneno yao
لكن لو كنت راجعت هو الأمر بسيط جدا، حتى في الدروس هناك خصوصا يعني دروس المختصر بعض أحيانا لا أجد فرصة للمراجعة.
kuwaridhia na kuwahurumia,
Na mimi mwenyewe wanajishtukizia, maanake mimi ndo naitwaje, najijua.
radhi za Allah na kuwatakia Allah.
Nafsi الكلام jamaa, nyinyi hapa hii machezo mnafanya hapa, elimu haiendi kinini bwana.
Pili asema
La rahata ma'a al-ilm Muhammad,
akhiratu wa ma fiha
la rahata ma'a al-ilm. Sikia, taka elimu na wataka raha wakati huo haiwezekani. Kama vile mlivyohifadhi Qur'ani, kule maana أقول لكم mlihifadhi Qur'ani kule mlipewa raha, kwa muona kama ni jahannam, astaghfirullah alazim. Zita kila siku kila siku, yani vita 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 vita.
wa amali.
Kwa sababu gani? Elimu hakuna raha bwana. Elimu ni usome, elimu ni njaa, elimu ni ukate usingizi. Mwanafunzi unalala masaa 8 kwa masaa 24, subhanallah. Yani
Warudia wale wanafunzi kisani kuwasomea kila wakati
مش معقول. Lala jisaji moja mchana, masaa 5 usiku, marhaba.
kisa vya masahaba na wake wengi. Hivi ndio vitu
Mimi hii historia kuwa ati hakuna time, hakuna. Kila siku acheza boli masaa 2 ama jisaa na nusu.
uelezeni sahaba fulani leo
Hata kuniangalia, hata kuniangalia kila siku jisaa na nusu ya Abdul Qadir. La, laysa maqulan, laysa maqulan. مرة مرة في أسبوع، مرتين، ثلاث مرات، لا بس 7 أيام في أسبوع. الله يعينكم والله. عندكم
maneno
اللهم ikiwa akili zenu kama za kina Imam Shafi sawa bwana, hatuwezi kulinganisha na akili zetu bwana. Wajua uzuri ni kwa nyinyi mmehifadhi Qur'ani, hatuwezi kulinganisha na akili zetu. Naam, sah, lakini ayan kan la budda min al-juhd wal-jidd, sawa, la budda min al-juhd wal-jidd.
kwamba
Kuna machezo, kuna machezo. Fa
katika
أنا تأثرت يعني ببعض الأشياء،
wa anna alayhi
خلينا لا نذكرها حتى ما يعرف بالضبط عن ماذا نتكلم، لكن أردت بس أن أنبهكم يعني juu kwa juu, sije nkataja kitu ama vitu mkajua بالضبط ni mwanafunzi fulani ndo anayekusudiwa ama ni hali fulani ndo. La, mimi nataka tu mchukue ibra, sitaki niwaambie kitu gani ama mtu gani. Qala Sheikh الرهن, sio الرهن لغة الثبوت، الرهن لغة الثبوت.
dunia la tusawi inda Allah,
أمس أو قبل أمس ذكرنا قصة الصحابي، صح؟
kwamba dunia hailingani mbele ya Allah
تمام. الرهن لغة الثبوت، يعني إذا قلت ثبت يعني
au yule nani
رهن شيء يعني ثبت، هذا في اللغة، لكن شرعا هذا الذي ذكره هنا جعل عين مالية، جعل عين مالية وثيقة.
thamani ya thamani
ايش إعراب وثيقة؟ عندي قال وثيقة،
lakini katika maisha yako
ما هو إعراب، ما كيف يعرب كلمة وثيقة يا واقو؟
nani ambaye anathamini bawa la mtu?
جعل عين مالية وثيقة، كاكي هذا؟
An yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, haoni haya Allah kupigia mfano
عبد القادر. أنا سمعت يعني
ambaye nani
صفاتك يعني في النحو، هات في الإعراب، هات
haoni haya kupiga mfano mnyama huu na chini.
مفعول،
Kwa nini?
مفعول عندي وثيقة صح؟
Sababu ile ya pale,
عندكم وثيقة هو منصوب مفعول.
unajua nyoyo mingapi? Mbu iko na nyoyo tatu,
أين الفعل؟ ها؟
hata ndege haina.
مصدر، ما فهمت
Lakini mbu yule mdogo na mdogo wake uko na nyoyo ngapi?
يعني فعل محذوف.
Tano ile ya maji ndani kuna damu
هات. يفكر، هو ما يفكر، هو ما يريد أن يخطئ. هات
kisha huwa hisia ndo anatoa ile msumari wake anadunga sasa, anaanza kunyonya.
مصدر وينه؟ جعلوا، جعل يجعل جعلا، سيو فجعلوا عين وثيقة، جعل عين مالية وثيقة، هذا مفعول لجعل، المصدر يعمل عمل فعل سيو. Kwa hivyo ja'alu ainin maliyatin wathiqatan ni kujalia ain. Ain hapa ni mudhaf ilayhi, sio? Ja'alu aini ni mudhaf ilayhi.
Lakini maana yake ni nini? Ni fa'il. Ja'alu ainin wathiqatan, la afwan, ati fa'il ni maf'uli ya kwanza, ile wathiqatan asli yake ni maf'uli ya pili. Khaleni ukisema ja'altu kadha kadha, sio ja'altu mathalan ja'altu al-aina wathiqatan, sio ja'altu al-aina wathiqatan, hiyo ndo asli ja'altu al-aina wathiqatan. Lakini sio changanya sana, tusiingie sana huko. Fa ja'alu ainin maliyatin ni kujalia ain. Ain nyinyi kwenye muamalati mwajua kuna kitu, yani vitu katika sheria ama katika muamalati, katika biashara, katika aqdi, imma ni ain ama ni dain. Tulipoanza kusoma pale bei, niliwaambia ukiuza kitu, mimi naweza kuuza hiki kitabu hiki, niuzie hiki kitabu, hii ni ain ama dain?
Shike msaafu
Ain. Lakini kwambia niuzie kitabu cha Yakuti,
yambaghi hirsuhum,
ile ni kitu fi dhimma, sijachagua khas, sio basi ile inakuwa nini? Ni dain, ile huitwa dain. Yani wewe mimi naweza kwambia angalia, wewe una deni langu la Yakuti.
ni nani
Ndio pale mimi nikawaambia katika kuchukua deni hatuangalii ni pesa ama ni ndio yaingia mpaka credit. Sijui kama mnakumbuka ile siku mimi nikiwaambia. Nikikwambia bwana amenipa deni haimaanishi ni pesa tu, la. Amenipa deni la pesa, alqard. Taarifu alqard iko kwenu hapo, iko kwenye juzi hii yangu ama haiko? Hii hapa. Tamliku shay'i biraddi badalihi. Alqard huwa tamliku shay'i biraddi badalihi. Itakuja kama baada ya nini mbili. La, ni baada ya rahni mubashara. Ala fikra. Baada ya rahni ni mlango wa qard, akwambia tamliku shay'i ni kummilikisha mtu kitu biraddi badalihi, ili kirudishwe badili yake. Kwa hivyo wewe ukimilikisha kitu chochote ambacho yeye atakurudisha badili yake, basi kile kitu kimekuwa kama deni. Si kimekuwa ndio deni. Sawa, lakini umuman huku kwenye muamalati milango mingine akwambia ain, yani ni kitu hiki, kitu khas hiki hapa, hiki hapa. Penseli hii nataka uniuzie penseli hii, hii ni ain. Lakini nataka uniuzie penseli aina kadha aina kadha, hata kama nitataja hizi sifa, ile inaitwa nini? Ni ain. Hapana, ile inaitwa nini? Dain. Sawa, yani fi dhimma. Sasa kwambia ja'alu ainin maliyatin, ja'alu ainin maliyatin. Kwa hivyo rahni ni nini? Ni kuweka, ni kujalia ain, si kujalia deni. Sio kujalia nini? Ma maana dhalika? Ona manake rahn, sura ya rahn mwajua. Sura ya rahn, wacha muambie sura ya rahn ni hivi. Mimi huyu anidai. Adam Soyo anidai. Kamwambia Adam, yeye akaja akanambia bwana angalia wewe mimi nakudai lakini labda waweza kukimbia na pesa yangu ama waweza kushindwa kulipa na nini na nini na nini. Basi nipe kitu rahni, nyiwa muhitaji.
Na waangalie
Weka rehani, Waswahili sema kuweka rehani, sio? Weka rehani. Wengine wanaweza kusema dhamana, lakini si dhamana asli. Kisheria si dhamana. Dhamana ni kitu kingine. Kwa hivyo weka rehani. Sa'utihi shay'an. هو يعني هذا الشيء سيبقى عنده مثلا، أو حتى ممكن أن يبقى عندي، لكن جعلناه رهنا، جعلناه رهنا أو جعلناه مرهونا، جعلناه مرهونا، هو الآن مرهون، هذا الشيء مرهون. أنا ممكن أن أعطيه هذا الجوال ممكن صح؟ Mwambie angalia hii keti nayo ikipita miezi miwili nimeshindwa kulipa deni, fanya nini? Tutaangalia, tutaipiga bei ama tutafanya kitu. Sawa, tumeelewana mpaka hapa? Sasa basi, lau huyo atataka tuweke rahni, mimi naweza kumpa hii ain, hii ni ain sio? Lakini je, naweza kusema angalia bwana, nimeweka hiyo rahni ambayo waitaka mimi nimeweka kwa Samsung, memory yake ni kadha, kisha ikija ile tarehe atibidi mimi labda nimletee Samsung, yasihi? Haisihi, kwa sababu ile ni deni. Kwenye rahan lazima kile ninachokiweka, yani kiwe marhuni, lazima kiwe nini? Ni ain, ni kitu khas hiki hapa. Sio kama tumeelewana?
Dhuhur wala
Huyu aweza kuniambia hivi, bwana angalia, nataka uweke rahani. Uweke rahani ati sasa mfano aseme rahani yenyewe nataka uweke simu ambayo iko hivi, kala yake ni hivi, haisihi.
كيفية
Lazima ile rahani tutakaokubaliana iwe ni kitu ni ain. Sawa? Tunakwambia ja'alu ainin maliyatin, ha, kile kitu lazima kiwe na uzito, yani kina thamani. Ndio maana kule kwenye matni ya Bishujaa gara tumeshi kullu ma jaza bai'uhu jaza rahnuhu, hadha hu labudda an takuna al-ain maliya, ja'alu ainin maliyatin wathiqatan. Hadha yani huwa asl at-ta'rif, wathiqatan bidain, yani umejalia iwe ile ni kama nini? Ni kama uhakikisho wa deni. Uhakikisho wa nini? Maanake ile inakupa thika kuwa deni langu litafanya nini? Litalipwa. Mimi nikishampa huyu ile Ile rahni haifunguki mpaka mimi nikilipa deni. Nikilipa deni basi yule atakuwa na hakika, atakuwa na thika kwenye moyo wake kuwa lile deni litalipa. Nasema ja'alu ainin maliyatin wathiqatan bidainin, wathiqatan bidainin. Haya, hapa pia masala mengine, rahni yoyote mukabili yake haiwezi kuwa ain. Rahni yoyote mukabili yake haiwezi kuwa nini? Ain, lazima iwe dain.
Wakosolewe kwa kutumia shamba, mikoba,
Mimi si nimempa huyu simu ili kwa sababu yeye ananidai, sio?
mikoba
Yeye ananidai, ile kitu ambayo yeye ananidai ni deni ama ni ain?
ambayo inabebwa
Ni deni. Lakini kitu ambacho yeye wanidai, kwa lugha yetu tunasema kudai, chaweza kuwa ni ain. Kivipi? Labda waliyadhu billahi, mimi nimemuibia kitabu hiki chake, nimemuibia, akachukua kinguvu nguvu, labda kaenda nacho.
au
Akaja siku moja tukapatana, kila siku mimi namhepa. Siku moja kanishika njiani, pa msikitini pale Ijumaa, bwana lete kitabu changu. Mimi nikamwambia nitakuletea kesho.
zoeshwa
Kitabu kile ambacho yeye ananidai ni ain ama ni deni?
inda fawati
Sasa hii ni ain, kwa sababu kitu chenyewe kiko. Tuko pamoja? Mzee akanambia lete kitabu changu. Mimi nikamwambia nitakuletea kesho. Akanambia wewe nafikiri kesho hutoni? Wacha simu iwe rahni, niachie kitu kiwe ni raha. Je, itaswihi? Tunaambia la, haiswihi.
ahisi kwamba kesho
Kwa ajili kile kitu ambacho yeye anakitaka mimi nikilete si dain, bali ni nini?
kisha kwambia
Kwa hivyo almarhun itakuja kwenye nguzo. Kile kitu nilompa kinaitwa nini? Marhun, sio? Kisha kuna ile kitu ambacho yeye ananidai ni marhun bihi. Kama umetwali pale utaona kwenye arkana amesema kuna marhun na kuna marhun bihi. Marhun bihi ni kile kitu ambacho yeye ananifanya nini? Ananidai. Basi marhun lazima iwe ain na marhun bihi lazima iwe de.
huwa lilnadami ala alaqwali,
Asema Sheikh, ja'alu ainin maliyatin wathiqatan bidainin yustawfa minha inda ta'adhuri wafaihi. Yustawfa minha, yani ile deni litalipwa kutokana nayo hiyo, minha ay min almarhuni, lakini kihakika hapa min thamaniha, asli inafaa min thamaniha ay min thamani al-ain al-marhuna, min thamani al-ain al-marhuna. Ya hapa kwambia minha, lakini inafaa kuwa min thamaniha. Kwa hiyo kwenye taaliq amemwambia ay min thamaniha,
mbio arudishe chakula
yani sasa ndio hivyo, imefika mwisho ile tarehe, huyu bwana yuko pesa zake, sina pesa, tutafanya nini? Ile al-ain al-marhuna tunaipiga bei, tunaiuza, pesa zitakazo nini anachukua huyu kama kulipa lile deni lake, kisha basi tuendelee na maisha. Inda ta'adhuri wafaihi, yani wakati mtu atakaposhindwa kufanya nini? Kulipa lile deni, kulitimiza. Sawa, hiyo ndo taarifu yake, na tumetaja baadhi ya masail, mtakuja kuona huku kwenye shuruti, itakuwa hatuna haja kueleza tena. Nagula Sheikh, arkanu rahni, arkanu rahni arba'atun, arkanu rahni arba'atun, marhunun wa marhunun bihi, marhunun wa marhunun bihi, sawa, wa aqidani, sio kwenye nuskha yenu kwa hivyo, wa aqidani wa huma arrahin wal murtahin wa sigha. Ni muhimu sana, yakun muhimu yani هذا الأمر مؤسف شوية، أن بعض الطلبة، أنا أقول أن كثيرا منا نغفل عن معاني هذه الأركان. تسأل من الراهن؟
يعوض الجماعة
ما هو داري. من المرهون؟ ما هو داري. ينبغي لطالب إذا قرأ مثل هذه الكتب يعرف الراهن، المرتهن، المرهون، المرهون تعرفها تماما. المسلم، من المسلم في باب السلم؟
يتركوها pia vile vile wazoeshe wanafunzi
نعم، mwenye anadai. ماذا تقصد mwenye anadai?
zinazopata salawati hamsi wa ghairiha min an-nawafil,
Mwenye anataka kununua. أظن أنت تقصد هذا، لكن ألفاظك تخونك. شوف، ها؟
kisha kuwafunga kwa somo la Qur'an
فالمرهون قال الأول المرهون سيو مرهون. أركان الرهن أربعة: مرهون، مرهون كما قلنا هي العين التي تجعل إيش؟ مرهونة، يعني تجعل في الغير، تحبس. مفهوم؟
ya taalimi jamii
متأكد؟ الآن سهل. ومرهون به، مرهون به يعني الدين، مرهون به هو إيش؟ الدين.
mambo yao yote
Sababu ya ile rahni ndio marhun bihi tuseme, sawa.
Ndio deni. Falmarhun bihi mumkin taqul hinak ad-dain, sawa. Waaqidani, وهما العاقدان الراهن وإيه؟ الآن يا إخواني، بيني وبين هذا آدم، أنا أعطيته جوالي كرهن، سيو يعني فالجوال هي العين المرهونة، العين تكون مؤنثة، sawa، ما تسمى العين المرهونة،
Patikana zile fanya furaha, starehe ajzai furahika
مفهوم؟ المهم أنا أعطيته جوالي كرهن،
na kuswali
فالجوال يسمى مرهون.
Abdul
أنا هل أنا الراهن أم المرتهن؟
na waite wale watu wa yale mashirika ndio. Angalia yeye Alhaji Omar
ها؟ يعني هو طبعا الجواب إما العير وإما النفير، يعني فأنا لست متأكدا هل أنتم تخمنون أو أنتم متأكدون. Sina uhakika nyinyi mwaeleza kihakika ama mwabahatisha bahatisha. Takhmini ni kubahatisha, lazima mtabahatisha, yani wengine lazima watabahatisha, maanake majawabu ni mawili, imma rahin wa imma murtahin.
Mtaani
Kwa nini rahin? Kwa nini rahin?
lelea mtume hajafanya nyoyo za watu na hamu ya kufanya yale ambayo.
Hadha Adam yurid minni takriban 500,000. 500,000 sintazimia mimi. Yuanidai labda 5,000 tu, 500,000 ya akhi, toa wapi? Yeye mwenyewe pia kama mimi walideni mtuzi qardha. Yuanidai 5,000. Mimi nikamwambia bwana, angalia, shika hii simu yangu. Simu yangu si 5,000 bwana. Hii kama simu bwana. Kampa simu nikamwambia bwana, shika hii simu mpaka nikipata pesa yako kama tarehe fulani ama haya. Hal ana rahin au almurtahin? Limadha? أنا أريد الرهن.
Wewe ndo
لو كنت أريد الرهن كان المفترض يكون ارتهن، أنا المرتهن. إذا قلت هذا أنت قلت أنا الذي أريد الرهن، أنت درست في الصرف أنا صيغة مفتعل ليش؟ افتعل، طلب. فالآن أنت تقول أنا أريد الرهن، فأنا أطلب الرهن، فأنا مو هذا هو الأصل، يعني على حسب، أنا ما أقول أنه صحيح، لكن في الحقيقة أنا لا أريد الرهن، لأن الرهن ليس لمصلحتي، الرهن لمصلحة من؟ لمصلحتك أنت، فأنت الذي في الحقيقة تريد الرهن، فأنت المرتهن. إذا أردت أن تفرق بين الراهن والمرتهن هذا أسهل شيء. تنظر الرهن لمصلحة من؟ ففي الحقيقة من هو الذي يطلب الرهن؟ Yule ambaye anadai, sio? Yeye ndo anataka rahani, basi yeye ni murtahin, muftail. Rahisi kabisa. Kisha mimi si ndo naeka rahani, si ati mimi nataka rahani bwana, mimi ndo naeka rahani, mimi ndo naeka simu, fa ana rahin, rahana, si rahana, rahana, fa ana rahinun, sawa. فالراهن والمرتهن هو. ثم قال وصيغة، أنا صيغة إلى الفاظ، صيغة إلى الفاظ، sawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe, shurutul marhun, shurut almarhun. Asema shurutul marhuni ithnani, shurutul marhun ithnani, an yakuna aynan wa an yasiha bai'uhu. Hadha basit, an yakuna aynan, hadha dhakarna, sah, انتهينا منه الحمد لله رب العالمين, تمام. صح. فلا يصح رهن الدين، فلا يصح رهن الدين، ولا يصح رهن المنفعة أيضا، لا يصح رهن المنفعة. على فكرة هذا نحن ما شرحنا، أما رهن الدين شرحنا. Haiwezi kwa mfano yeye sasa, angalia, ananidai 5,000, sawa? Kisha tukakubaliana, bana weka rahani. Nikamwambia angalia, rahani mimi na deni namdai, atoje huyu? Si ile deni namdai 5,000 pia. Kwambia angalia, ile deni nimeiweka rahani kwako. Kumaanisha ile deni mimi siwezi kuitukua mpaka nikisha kulipa, haisihi. Yani rahani deni. Sawa? Haya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Yakuna aina sio? Ha? Manfaa vipi? Huwa anaambia angalia, na hii yatokea sana. Ana deni langu. Mimi nina deni lake, afwan. Mimi nina deni lake 5,000 sio? Kamwambia angalia. Rahni nini? Ile baisikeli yangu nakupa uitumie kwa mwezi. Yeye sijampa baisikeli. Nimempa manufaa ya nini? La yasih, la yajuz. Ama nyumba yangu keti kwa muda. Ile ni manufaa sio? La yasih. Nani ataniambia kwa nini? Limadha la yasih? Ni kama umeuza aslan, kila muda ukipita manufaa yanakati, yanaisha, manufaa yanaisha, manufaa yanaisha, manufaa yanaisha. Na wewe lengo la rahni nini? Lengo la rahni baadaye nini? Ha? Yani ile ikiwa mimi nitashindwa kulipa deni, wewe ile rahni uichukue, sasa manufaa yamekwisha ama yamepungua. Ushaelewa? Tuko pamoja? Naam? Naweza kumpa nyumba, nimwambie angalia hii nyumba ni rahni, ni marhuna sasa. Nimeweka nyumba rahni, yeye haketi. Akitaka kuketi ataniomba ruhusa, lakini si manufaa. Maana angalia kuna tofauti ya kumwambia mtu bana rahni ni manufaa ya nyumba na rahni ni nini? Ni nyumba yenyewe. Maana kama rahni ni nyumba yenyewe mzee, mimi siwezi kuiuza ujue. Rahni baba. Kitu kikiwa marhun mimi siwezi kukiuza hata kama mimi ndo naishi ndani. Tumeelewa? Manufaa iswihi. Manufaa iswihi. Maana sisi aslan tunataka mwisho atumie ile rahni, atumie ile al-ain al-marhun kufanya nini? Kulipa deni. Sasa wewe ukimwekea manufaa, umwekea manufaa vipi? Na manufaa kila dakika yanaisha. Sisi aslan tunataka ile rahni baadaye ibaki. Sawa? An yakuna ainan wa an yasiha bai'uhu. Naam, wa an yasiha bai'uhu, yushtaratu an yasiha bai'u al-ain al-marhuna. Fa in lam yasih fala yasih ar-rahn. ولذا أنتم أخذتم القاعدة المعروفة عندكم في متن أبي شجاع، كل ما جاز بيعه جاز رهنه وما لا فلا. الشيء الذي يجوز بيعه يجوز رهنه. في شيء لا يجوز بيعه، يعني وإذا كان لا يجوز بيعه فلا يجوز رهنه، إلا عندكم مستثنيات. لما درست متن أبي شجاع المفترض ذكرت المستثنيات لكم، بعض المستثنيات ذكرت لكم، عندكم مستثنيات. في شيء يجوز لا ليس في المتن، عند أبوك في المتن unazima متن أبي شجاع ushaiona متن أبي شجاع ni kukugusia gusia tu. Kuna vitu yajuzu bai'uha, توجد أشياء يجوز بيعها لكن لا يجوز رهنها. مثل إيش؟ ذكرنا بعضها قبل أيام. ها؟ لكن نعم
يعني كان يجوز لكن
هذا لا يجوز. Mfano kwanza tutoe mfano wa inaitwaje? Wa asli qaida. Asli ni kuwa kullu ma jaza bai'uhu jaza. Mfano yajuzu bai' hadhihi al-kofia fayajuzu rahnuha adi. Yajuzu bai' al-bayt au bai' al-ard yajuz fayajuzu rahnuhu. Tamam. هل يجوز بيع الكلب مثلا؟ فلا يجوز رهنه. تمام. هل يجوز مثلا بيع ايش؟ خمر. هل يجوز بيع خمر؟ لا يجوز، فلا يجوز رهنه او رهنه. Sawa? واضح? Sasa kuna vitu ambavyo la inafaa, ni mustathnati kidogo, huwa hata zifiki tano, vinafaa kuuzwa lakini havifai kuwekwa rahni. Na kuna vitu aksi, havifai kuuzwa lakini unaweza kuweka rahni. Aha. Naam? Mtumwa hafai kuuza? Hufai kuweka rahni? Kwa nini? Unafaa kuweka rahni. Wewe umesema abd, oh, umekaribia. Ni abdi lakini kwa sifa fulani. Waweza kuuza, naweza kuweka rahni, bora mkubaliane. Al-abd al-mudabbar. Al-abd المدبر. ما معنى العبد المدبر؟ درستم عندكم في متن أبي شجاع آخر شيء أظن في التدبير. ما معنى التدبير؟ ما تعرفون، الله تمزحون يا أخواني، والله تمزحون، والله تمزحون. العبد المدبر، أنا قلت لكم لابد أن تراجعوا، لابد أن تراجعوا. هذا موجود فصل. ومن قال لعبده إذا مت فأنت حر فهو مدبر. في متن أبي شجاع، msiseme kuwa oh sharhi, matni shauri zenu najua العبد المدبر. Hata hapa kwenye ngoja niosome matni hapo hapo mtatoa hii ni mustathna katika kaida gani? Asema akwambia fahuwa mudabbarun ya'tiqu ba'da wafatihi min thuluthihi wa yajuzu lahu an yabi'ahu fi hali hayatihi. العبد المدبر يجوز. العبد المدبر nani? فهمتم أو ما فهمتم من هذا العبد المدبر؟ الذي علق عتقه بموت مضبوط، بموت سيده، هذا يسمى مدبرا، صح؟ فهذا العبد يجوز للسيد أن يبيعه في حال حياته بعد أن قال مثلا أنا عبد القادر، عبد القادر هذا سيد قال يا أحمد أنت يعني دبرتك قال كذا دبرتك، فأنا الآن مدبر ريض. بعد شهر شهرين هكذا أنا فرحان، أنا أقول عبد القادر راح، بعد ممكن 5 أشهر بيموت، يعني dalili ziko nzuri kweli. Inshallah Mungu akupe umri mrefu katika toa. Akasema bwana, akasema ya Abdul Qadir, baada ya miezi miwili akaona hii ilijitumwa la takanife, akaniuza. Hal yasih? Naam yasih. Yasih an yabi'ani. Lakini ana mudabbar, ana haki, akiniuza ujue ile tadbiri ishafanya nini? Ishaondoka. Imekula kwangu, yani kwa lugha yetu. Imekula. Sasa hal yajuzu an yarhanani? La yajuzu. Yani lau sasa hiyo ashaniweka mimi ni mudabbar. Sawa? Si ati ameniuza, la. Sasa kuuza tumesema inasihi. Lakini je, anaweza kuniweka rahani? Sasa yeye ana deni na Adam sasa. Ataka kuniweka mimi rahni. Ataka kuniweka mimi rahni. Lao mimi ningekuwa mtumwa wa kawaida ingesihi rahni. Sawa? Mimi nikawa rahani, yani nikawa marhuna. Kwa sababu gani? Siuzwi sasa, siwezi kuuzwa, hawezi yeye kuniuza mpaka akishindwa kulipa deni, kisha sasa wakubaliane aniuze kama hivyo. La, aliponiweka naam, sawa. Sasa lakini hivi sasa amenifanya mudabbar, hawezi kuniweka, hawezi kunifanya rahni, pamoja na kuwa yajuzu bai'uhu, yajuzu an yabi'ani, lakini la yajuzu an yarhanani. Limadha? Man yaqul? Akifa huyu akiniweka rahni, faida ya rahni ni nini? Faida ya rahni ni ile deni lilipo, sio? Sasa ghafla bin vu, mfano yani angekuwa ameniweka rahni kisha akafa ghafla, mimi nitafanyika nini? Nitakuwa huru. Yule deni lake mvipi? Limekwenda na maji. Tumeelewa? Kwa hivyo al-abd al-mudabbar yajuzu bai'uhu wala yajuzu rahnu. Hadha mustathna. Hadha mustathna. Kuna mustathna nyingine. Na umm al-walad la yajuzu bai'uhu wala yajuzu rahnuhu. Fahadha ala hasab al-qaida. Mustathna sasa, wajua huwa kawaida nyinyi mkisoma ile kaida kwenye matni ya Bishu ambayo kullu ma jaza bai'uhu jaza rahnuhu, hadha mantuqu alqaida, sio? Na kuna mafhumu alqaida, wa kullu ma la yajuzu bai'uhu la yajuzu, hadha yusamma ايش؟ مفهوم القاعدة. فنحن ذكرنا مستثنى من وكل ما جاز بيعه جاز رهنه، هذا يسمى مستثنى المنطوق. وعندنا مستثنى المفهوم. عندنا مستثنى المفهوم. ايش مستثنى المفهوم؟ مفهوم القاعدة وكل ما لا يجوز بيعه لا يجوز رهنه. كل ما لا يجوز بيعه لا يجوز. ها، mfano nini? Mfano wake kidogo ni mgumu. Mfano wake kidogo ni mgumu. عندنا شيء لا يجوز بيعه لكن يجوز رهنه. ايش هو؟ ها؟ Ama maaha walad. Ama mtumwa wa kike ikiwa na mtoto mdogo. Mtumwa wa kike ikiwa na mtoto mdogo hufai kumuuza peke yake. La yajuzu bai'uha wahdaha. Hadha madhkur aidan fi matlab Shujaa. Nyinyi mna mchezo.
Nyinyi mna mchezo kitabu, ngoja niangalie haraka haraka. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakutaja ama malaka shubha, hakuna. Nafikiri huwa yatajwa kwenye Ummul Walad ama kwenye Umda, wallahu a'lam. Almuhim, mtu akiwa na mtumwa wa kike na ule mtumwa ana mtoto mdogo ambaye bado hajakuwa mumayiz ama hajabalighi, basi hafai kuuzwa mtoto peke yake, ama hafai kuuzwa mama, lazima ukiuza uauze. Fala yajuzu bai'u hadhihi al-ama biduni waladiha. La yajuzu bai'u hadhihi al-ama biduni, lakini yajuzu rahnuha biduni waladiha. La yajuzu bai'u al-amati, bai'u al-jariya min duni amatiha, min duni waladiha, lakini yajuzu rahnuha min duni waladiha. Naam, yajuzu. La yajuzu bai'u al-amati, ama la yajuzu bai'u jariyatin amatin min duni waladiha, lakin yajuzu rahnuha min duni waladiha. Allah يعينكم الله يحفظكم. هذا مستثنى المفهوم. تمام. قال شروط المرهون به تنساب إن شاء الله. كيش نجيبنا كيش إن شاء الله. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله أولا وآخرا.